Habari gani ndugu mpenzi mtazamaji wa video hii hapa na mfuatiliaji wa maisha ya Urusi. Muda na wasaa huu nipo katika mji wa Moscow hapa Urusi, na mida hii hapa ni usiku takriban masaa ya saa sita, saa sita inakwenda saa saba. Lakini nikasema wacha niwapigie video moja hapa niwaelekeze mambo mawili matatu ndugu zangu. Kwa kwanza kabisa nipende kuwashukuru wote ambao mnafuatilia video zangu, na kwa kweli nafarijika sana kuona comments zenu pamoja na likes zenu kwenye video nyingi ambazo nafanya. Kwa hiyo kwa sababu ya ushirikiano ambao tunapeana, ninaahidi kuwaleteeni content nzuri kabisa kutoka hapa Urusi, na nimeshajipanga kwa ajili ya kutembelea miji tofauti tofauti ya hapa Moscow, ya hapa Urusi. Aha. Sasa jamani, hapa niko mitaa fulani panaitwa Kievskaya, ambapo kuna kituo kikubwa sana cha treni ambacho kinakwenda mpaka nje ya mji, na kituo chenyewe ndo hiki hapa, kama jinsi ambavyo unaona imeandikwa Kievsky Vokzal, maana yake ni kituo kikubwa cha treni, kikubwa cha treni ambacho kina treni ambazo zinaenda tuseme mikoani. Tukiwa kwa hapa Urusi, kwa sababu niko Moscow, huku sehemu zingine tunaita mikoani. Naweza nikatoa mfano huo ili watu waweze kuelewa. Na sasa hivi ni saa 6 usiku, lakini unaona bado kumechangamka mjini Moscow, bado kumechangamka. Na hapa kuna kituo cha mabasi ya umeme kama unavyoweza kuona hapa. Ja nizunguke vizuri ili niweze kukuonyesha. Nipite tu hapa hivi, twende nikakuonyeshe. Haya ni mabasi ya mjini hapa, lakini mabasi haya yanatumia mfumo wa umeme, yani full electric system. Na kwenye hai pewa salamu kwanza na watoto. Okay, tuendelee. Na mabasi haya yanatumia mfumo wa umeme, yani full electric system, kama ambavyo unaweza ukaangalia hapa kuna system za kuchaji mabasi haya. Kwa mfano kama hili hapa, tulizoom tuliangalie vizuri. Kama hili unaona hapo juu kuna kitu kimechomoza kutoka juu ya basi hapo, kimeenda kugusa pale juu, ambapo sehemu ya kuchaji ni kama hii. Sasa tumepata hii huyo, unaona imenyenyua top, ina detach hapo, ina attach. Kwa ikisha attach hapo, basi linaendelea kuchajiwa taratibu kama hivyo. Kwa hiyo hapo nafikiri kuna kitu cha kukopi hapo kutoka kwenye nchi zetu, na sisi inabidi tuweze kurequest haya mabasi ili tuweze kuyatumia na sisi kwa ajili ya kupata huduma za jamii. Okay, sio mada ya leo. Mada ya leo ni tunaenda kuangalia kituo kimojawapo cha metro ambapo tuta navigate kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa kutumia usafiri wa chini kwa chini. Yaani hiyo ukishaingia huko chini utakuwa unabadilisha kupitia tunnels ama maandaki yanayopatikana huko chini kwa chini. Jamani, mimi mniruhusu tu niwe mshamba wenu, niweze kutembea na kuangalia mandhari ya Urusi hapa. Huu ni muonekano wa usiku. Ni usiku, hamna watu wengi sana kwa sababu baridi pia imeanza. Huku tunaenda kwenye kituo cha metro. Mabasi mwenyewe ndo haya hapa. Hapa imeandikwa Eta Electrobus, maana yake this is electric bus. Basi ya umeme safi kabisa kama hiyo.
Sasa jamani, kama nilivyowaambia toka mwanzo kwamba tunapotafuta metro tunaangaza logo yake ambayo ni herufi M yenye rangi nyekundu, huwa inakuwa position juu kabisa. Hapa kuna haya maji haya yanaruka kulingana na biti ya mziki. Na siku nyingine nitakuja niwaonyeshe vizuri kabisa ili eneo jinsi lilivyo. Of course ni mahala pa kuvutia sana, panavutia sana. Unaona? Yaani the way mziki unavolia ndivyo maji hayo yanaruka. Unaona kama hapo. Yaani jinsi mziki unavyopiga ndivyo na maji hayo yanaruka. Sasa siku nyingine nitakuja nikuonyeshe vizuri zaidi ikiwa ni bado mapema. Jamani, ile opportunity ambayo tumewambia ni dirisha la scholarship limefunguliwa, nitakuja kulielezea vizuri zaidi kwenye jinsi ya kufanya application na document zote ambazo zinahitajika, nitakuja kuwaelezea vizuri. Yaani mimi nimepata kituo cha metro hiki hapa, unaona herufi kama hii hapo M yenye rangi nyekundu, hiyo ndo huwa inaonyesha nini hapo, inaonyesha kwamba hapa kuna metro. Hapa ni kile kituo cha treni hiki hapa. Oh, hello.
Hello.
Ты понимаете по-английски?
Нет, я понимаю русский.
Хорошо. Спасибо. Muona bwana. Kwa hiyo ndo kama hivyo, hiki ni kituo cha treni kikubwa kabisa. Sasa sisi twende chini huku, twende chini. Kama unavyoona nilikwambia niko mitaa ya Kievskaya na Vhod ama exit hii ni namba 2. Kwa hiyo hii ni gate namba 2. Na nimekwisha kuwaelezeni vizuri kwamba kwenye kila kituo cha metro kuna kuaga na ramani kama hii hapa. Kwa hiyo hii ni ramani ambayo inaelezea mageti, lakini pia inakupa muongozo wa sehemu ambapo unashuka. Kuna hii ramani hapa inaonyesha kila kitu kuanzia mageti kama hapa namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5 mpaka namba 6. Kwa mageti yote yameelekezwa hapo, yameelezewa hapo. Pia kuna hizi mashine hapa kwa ajili ya kulichaji bando. Hizi unalichaji hapo, manake unaweka pesa. Kama unataka kununua vinywaji viko hapo. Hapo pia kuna bango, lakini hapo huwa panafunguliwa ikiwa bado mchana. Kwa sasa twende vizuri kabisa hapa. ATM ziko kila sehemu. Ziko.